Hapa nilipo tupo na mwenyekiti wa chama cha ushirika cha Nkasi Cooperative Union. Nkasi Cooperative Union ni chama cha ushirika ambacho kina jumla ya vyama vidogo vidogo 12 na wanachama zaidi ya 300. Mwenyekiti amekuja leo hapa na tumeshaanza mazungumzo naye ya awali ya kuingia makubaliano ya TFC kuweza kumpatia mbolea kuwapatia mbolea chama cha ushirika hichi cha Nkasi ili wao wawauzie wakulima, kwa maana ya wao watakuwa mawakala wa TFC katika kuwasambazia wakulima mbolea huko Nkasi. Na tumeshaanza mazungumzo, tumeshaingia katika makubaliano na wanahitaji mbolea za aina mbalimbali si chini ya tani 20,000. Kwa hiyo kwetu sisi kama TFC kwanza tunajivunia kwa maana ya kumpata mteja mkubwa kama huyu, lakini pia tutapata hakikisho la mbolea hiyo tunayoileta mwezi ujao tu, wiki ya kwanza ya pili, mbolea hiyo itakuwa imefika kutoka nchi ya ng'ambo, Uarabuni na kwingineko. Tutahakika mbolea hii itawafikia wakulima bila matatizo yoyote, kwa sababu tunaamini mbolea kwa 80% inatumika kwa wakulima wadogo ambao wako chini ya ushirika. Na chama cha ushirika hichi cha Nkasi Cooperative Union kwa mahitaji yao haya ya tani 20,000 tayari wameshawaunganisha wakulima wao na tayari wameshapata fedha za kuweza kutulipa na kutuhakikishia malipo ya mbolea hiyo ambayo tutaisambaza kupitia kwenye taasisi za fedha. Wamepata fedha kupitia kwenye taasisi za fedha, lakini pia kwa kutumia wakulima wao.
Hasa lililonileta ni kuweza kufanya makubaliano na wasambazaji wa mbolea, kwa sababu sisi wilaya ya Nkasi tumejaliwa kuwa na ardhi ya kutosha na mvua nzuri, mvua za uhakika karibu kila mwaka. Ningependa kutoa rai kwa AMCOS zingine zote nchi hii zione uwezekano wa kufanya kazi na TFC, kwa maana kwamba masharti yao ni nafuu na tuna uhakika kwa sababu ni chombo cha serikali, mbolea watakayotuletea itakuwa ni yenye ubora unaotakiwa, tofauti na zile ambazo wakulima tumekuwa tukilalamika miaka mingi kwamba hazina ubora unaotakiwa, lakini kwa kuwa ni chombo cha serikali tunaamini hivyo.
Wa hali na mali, kilimo mimi na wewe tunafuatana, nitajifunza, nitakutunza inavyopaswa.
Kilimo mimi na wewe tunaendana, tumejifunza tutaku.